Asante, please let's be seated. Thank you very much. Catherine and the boys, and indeed the entire Gakuru family, Your Excellency, President Mwai Kibaki, third President of the Republic of Kenya, all mourners here present. I would like to begin first, my sister, once again, by extending my condolences, those of my family, and indeed the people of Kenya, to you, to these three wonderful boys, and indeed to your whole family, on the loss of our friend, and indeed a man who was a true patriot of this country. We stand with you at this difficult moment, and as I told you when we met, I restate again that you can always look and count on my support, not just now, but even as we move forward. I want to also say that you have exhibited extraordinary strength and courage, and not just you and your boys. And I think we can affirm that even as our brother rests, he has not left us. We can see his character, we can see his spirit in you and in these boys. And you, Mugambi, I know it's a difficult time for you, but once again, as you go through your exams, know that you're in our thoughts and in our prayers. Be strong. We will pray for you. We will look out for you. And we know you will make it, and you will make your father proud, and you will make your mother proud, and you will make us proud. And we wish you every, every success. Dr. Gakuru was somebody who was a friend, but a person who really had a vision for this country. Not just a vision for Nyeri County. He had a vision for this country. And he had a plan, because he knew that any vision that doesn't have a plan is worthless. And I remember even the last time I had an opportunity to exchange with him for a while, which was during the Nyeri show, not too long ago. He kept emphasizing that there is need for people to work together if Vision 2030 is going to be achieved. Dr. Gakuru was a firm believer in devolution, but he also recognized something that was fundamentally important, that the two levels of government, national government and county government, are not in competition with one another, but are actually complementary. That we need to work together. We need to pool our resources together. We need to have a clear understanding of what are the programs that are of importance to the people, for example, of Nyeri, and how those programs can dovetail into national government programs in order for them to have maximum effect and impact on the daily lives of people. He was instrumental, and his fellow governors from around the region will attest, in bringing them together, again, to see how they could pool their resources in talking about the railway, in talking about agriculture. How can we pool our resources, again, for the maximum benefit of people? Na mimi nataka niwahakikishie wenzetu wa Nyeri ya kwamba mzee huyu ndugu yetu gavana ambaye amepumzika, hiyo mipango yake ambaye alikuwa naye, sisi tutafanya kazi pamoja na gavana sasa ambaye amechukua nafasi yake, na nataka niwahakikishie ya kwamba That vision that he had, working together, we shall accomplish it. And I give you my personal commitment that we shall stand together until we deliver on that vision and we see his dream of totally eradicating poverty and giving, especially our young men and women, a livelihood that they can depend on, is a vision that we shall work together to achieve, not just for the people of Nyeri, but without doubt for the people of Kenya. Na hiyo kazi tutatembea pamoja. Najua wengi Nyeri labda mnaona labda imekuwa ngumu, tumepoteza magavana wawili kwa muda mfupi, muda wa mwaka mmoja. Lakini mimi nasema Mungu ako nanyi, na sisi Wakenya wengine tuko nanyi, na tutasimama pamoja. Kila kitu kina sababu yake. Yetu tu ni kumshukuru Mungu kwa ile miaka ametupatia tuweze tutembee pamoja na ndugu yetu Daktari Gakuru, na tuseme kutoka hapa atupatie nguvu tuweze tusonge pamoja. Kuna yale machache hapa ambayo yametajwa, na hiyo ya marathon, governor, tumekubaliana tutafanya juu chini tuhakikishe by early next year stadium yetu ya Ruringu imekamilika, tukuje tuanzishe hiyo marathon kwa sababu hiyo, na tuiite hiyo hiyo mmesema tuiite after the late governor. So I am with you and we will work together to ensure that the stadium is complete on time. Ya pili ni hii ya Kagumo ambaye Bwana Kimemi ametaja. Hiyo ndiyo shida ya kuwa old boy kwa shule, ukienda unakumbuka ya zamani, lakini ni sawa. Na vile alisema tulichangia pia hata hapo awali, na sasa pia kwa sababu ya vile twaelekea sasa katika from next year, safari sasa ya kuhakikisha ya kwamba shule zetu zote za upili, all secondary schools, especially day secondary schools, yote tunataka sasa watoto wetu waweze wasome bure. Na kulingana na kwa sababu ya huo mpango ambao tumekuwa naye, tumekuwa na fund ile tulikuwa tunaita infrastructure fund ya kuimprove facilities zetu za shule za upili ndio ziwe tayari mwaka ujao kupokea watoto. Na mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba Kagumo High School sisi tutatenga shilingi milioni 20 ije hapa ndio iweze imalize ile kazi ambayo imebaki. Si ni sawa? Tumekubaliana. Wenzetu sisi tuwasema tuwataka amani. Na mimi unajua kila wakati nahubiri amani, nahubiri umoja. Na nataka niwahakikishie ya kwamba hatutaruhusu watu wachache watuharibie nchi. Sisi tuwataka tuwe watu ambao watafuata sheria. Mimi mwenyewe kama rais nilifuata sheria hata kama mimi nilikuwa nimeona nimekosewa. Sasa jameni, wengine si lazima pia wafuate sheria na katiba? Hatuwezi turuhusu wachache watubomolee nchi. We have a constitution and we are a nation that is governed by rules and laws, and we must all abide by it. And asking people to respect that is not going overboard. And we shall demand that we must continue to be a nation that is guided by a constitution and that lives within the rule of law. Kwa hivyo mimi sitaki niseme mengi. Andũ a Nyĩrĩ, pokeeni rambirambi zangu na mjue ya kwamba tuko pamoja na tutaendelea kutembea pamoja, na Mwenyezi Mungu amweke ndugu yetu pahali pema mpaka tuonane tena, na mpatie pumziko wa kutosha. Ndio kahora, it's okay. O marũa ndarĩ na ũru nĩ marũa. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Asanteni sana. Thank you very much.